Naam, hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, ikiwa ni tarehe 24 za mwezi wa 10 2024, vile vile na ni asubuhi kabisa ya saa 12 ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Na kwanza ni habari za moto. Kivu Kaskazini, baada ya kipigo M23 Alliance Fleuve Congo na RDF yarudi tena kupambana na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na Wazalendo. Kisangani, Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo apokelewa kwa shangwe, vifijo na nderemo ndani ya jiji la Kisangani, huku lengo likiwa ni ziara ya kuzindua uwanja mpya wa ndege. Kinshasa, ndani ya bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mbunge fake aweza kukamatwa na kuwekwa chini ya ulinzi na vikosi vya usalama vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji, na ungana na sisi kwa taarifa hizi za moto ambazo unazipata kila siku asubuhi. Ili kuweza kunufaika na habari hizi, hakikisha kwamba unatizama habari yote mwanzo mpaka mwisho. Unapofanya hivyo unakuwa unafanya jambo la maana sana. Na tuanze na habari hizi kutoka ndani ya jiji la Kinshasa. Bunge fake yakamatwa ndani ya bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Macho ya dunia na wa Kongo kwa sasa yapo ndani ya bunge la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambalo linaongozwa na ndugu Vital Kamerhe. Ni baada ya mbunge fake ajulikanaye kwa jina la Israeli Bongo Lord kuweza kuwekwa chini ya ulinzi wakati wabunge wapo kwenye kikao kimoja ndani ya jiji la Kinshasa hii siku ya Jumatatu 21 mwezi wa 10 2024 ndani ya hoteli ya Beatrice. Kijana huyo aliyeshiriki kikamilifu vikao vyote vya bunge ndani ya miezi kadhaa iliyopita, ambaye pia alikuwa na sahini ushirikiano wa mipango ya serikali na bunge na kupewa heshima mpaka na viongozi mbalimbali wakiwemo pia viongozi wa jeshi la polisi, na hivyo kujizolea umaarufu akiwa kama mbunge kijana. Siku ya kufanyani miti yote uteleza ndani ya ukumbi wa Hotel Beatrice ambako shughuli na kikao cha wabunge kilifanyika, na jamaa huyu kuingia bila kujua, kumbe mtego juu yake ulikuwa tayari umekwisha kuwekwa, na hivyo kuangukia mikononi mwa vyombo vya ulinzi na usalama. Ni ngumu sana kuweza kujuana, maana bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lina wabunge takriban 500, na kwa maana hiyo wabunge wanaingia kwenye vikao na baada ya vikao wanaondoka. Huwezi kumchunguza kila mtu. Amezungumza hayo mbunge wa taifa Godé Mpoyi, ambaye anaonekana akiwa kwa picha moja na jamaa huyu tapeli, huku akitoa tabasamu mwanana. Hii ni Baraka1 TV. Kisangani, Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo apokelewa ndani ya jiji la Kisangani kwa shangwe, furaha, vifijo pamoja na nderemo. Kwa mara ya kwanza tangu achaguliwe baada ya kampeni za mwaka 2023, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo awasili ndani ya mkoa wa Tshopo hii tarehe 23 mwezi wa 10 2020 ndani ya jiji la Kisangani ambayo inapatikana mkoani Tshopo kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kufika kwake ndani ya mkoa huo ni kwenye taratibu na kazi maalum za serikali ambazo atahudhuria pia kwenye uzinduzi rasmi wa uwanja wa ndege unaoitwa jina la Bangoka. Bangoka ni uwanja ambao umejengwa kwa viwango vya kimataifa na ni pesa kutoka katika Benki ya Afrika wakishirikiana na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Gharama za uwanja huo zimegharimu takriban milioni 19 za dola, na kwa urefu ina mita 3500 na upana ni mita 60. Uwanja wa Bangota ambao ni uwanja wa kisasa wenye levo za kimataifa una uwezo wa kupokea takriban ndege 10 kubwa na helikopta kubwa na ndogo ndogo 70, huku pia ikiwa ni moja kati ya viwanja vikubwa na vizuri kuwahi kutokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Uwanja huo ulijengwa kwa mara ya kwanza mwaka wa 1978 na hivyo kuweza kurekebishwa mwaka jana na kuja kukamilisha mwaka huu. Uwanja wa Bangota kwa sasa ndio uwanja nambari 2 ukizingatia ubora na uzuri pia na upana ambao unaonyesha kwa sasa, ikiwa nyuma ya uwanja wa Ndjili unaopatikana ndani ya jiji la Kinshasa. Hii ni Baraka1 TV.
Naam, kama unavyoona hapo ni katika uwanja wenyewe wa Bangoka ambako Felix, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ameweza kuwasili na hivyo akisalimiana na watu wa delegation mbalimbali, na kama unavyoona pia machifu wa asili wapo hapo, ulinzi ukiwa ni mkali, na yote hii ni kwa ajili ya kuja kuzindua huu mkoa kuzindua uwanja wa mkoa wa Tshopo ndani ya jiji la Kisangani, akiuzindua rasmi. Na imekuwa ni mara ya kwanza kabisa yeye kuweza kuwasili hapa tokea alivyokuja kwenye kampeni za 2023 na hivyo kuweza kuchaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na akawa na ziara mbalimbali za nje ya nchi. Sasa hii ni mara yake ya kwanza kuweza kudhuru ndani ya mkoa huu wa Tshopo, na hii pia inaleta sura tofauti pia na inaleta hisia zingine tofauti, maana kuona mtu ambaye watu walipigia kura, walichagua kuweza kuja kuwatembelea na kuja kuzindua kitu muhimu kama hiki ambako serikali imeweza kukitengeneza kwa fedha kutoka Benki ya Afrika ambayo ni ya mkopo pia, maana serikali italipa, na pia wananchi kuweza kumwona, wamempokea kwa furaha, wamempokea kwa shangwe, nderemo na vifijo. Na hali hapa kutoka hapa ni kwenda moja kwa moja kwenye sehemu ambako kumeandaliwa kwa ajili ya yeye kuweza kutoa hotuba yake. Na unajua rais amekuja hapa, hawezi kurudi bila kutoa hotuba, lazima wahutubie watoto wa Kisangani, aweze kuambia nini kilichomleta, na pia aweze kuwapa programu ya nchi jinsi iko inaendelea, licha ya minongono mingi ambayo iko inafanyika, lakini watu lazima waweze kujua ni kitu gani ambacho kiko kinaendelea ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So hii ni Baraka1 TV na tutazidi kuwa nakupa kila taarifa kila siku. Kikubwa ni kuwa pamoja na sisi. Una watch B1 na mimi ni Rajab Akili Kabonga kutoka ndani ya Kisangani kama unavyoona. Twende wote kwa pamoja na utaweza kupata vitu vingi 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 sana kutoka Kisangani. Na pia katika hotuba yake ataweza kugusia kuhusiana na katiba.
Kivu Kaskazini. Baada ya kipigo kitakatifu M23 Alliance Fleuve Congo na RDF yarudi tena kupambana na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na Wazalendo. Licha ya mpango wa kuachana na vita, huku mazungumzo yakiendelea nchini Angola chini ya rais mpatanishi wa Angola, mazungumzo hayo na pia licha ya kipigo walichokipata waasi wa M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF ya Rwanda wamerudi tena Jumatano hii tarehe 23 mwezi wa 10 2024 asubuhi mapema ndani ya kijiji cha Kalembe ndani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Kulingana na Mwami wa Bashali, M23 walianza tokea alfajiri ya 11 na hivyo kuanza kurusha mashambulizi makali hii Jumatatu, kurusha mashambulizi hayo yakielekezwa upande wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na Wazalendo. Milio ya silaha nzito na rejareja ilisikika na kuna uwezekano mpaka ikifika jioni waasi wanaweza kuwa tena wameuchukua kijiji hicho cha Kalembe. Zaidi ya watu 50,000 wamekimbia makazi yao na hivyo kukimbilia katika vijiji jirani ili kuweza kuepusha roho zao. Mpaka leo imetimia siku tatu mapigano makali ya kirindima kati ya waasi hao wa M23 dhidi ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huku wakishirikiana na wazalendo. Hali kama hii inavuruga kabisa mpango wa kusitisha na wa kutafuta amani unaoendelea ndani ya nchi ya Angola. Hii ni Baraka1 TV. Na asante sana ndugu mtazamaji, na karibu tena kuendelea kuwa pamoja na B1 TV na kusikiza taarifa zetu za moto za kila siku kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Jumamosi asubuhi saa 12. Mimi ni Rajab Akili Kabonga. Tukutane tena wakati mwingine. Chao chao.